Leo tunajifunza habari za Abrahamu. Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi wetu kwamba tunaona maandiko yanaeleza kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi na anawapa neema wanyenyekevu. Katika utangulizi tunaona tendo la kutoka kumaanisha unatoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine, na pale unapotoka yale yote uliyoyaacha hayakuhusu, bali unahusika na yale unayoyaendea. Kwa hiyo siku zote watu huwa na hofu kwa kutokujua nini kiko mbele huko wanakokwenda. Walikaa nchi ya Wakaldayo, mahali ambapo watu waliabudu miungu. Katika hilo eneo walikuwa wanaabudu miungu, ndio maana Mungu alipomuita alitaka atoke kwenye yale maeneo. Tutakuja tukaone baadaye kidogo kwamba walikuwa wanaabudu miungu gani. Na katika maandiko haya tuliyoyasoma tutajikita zaidi katika vipengele vikuu viwili. Tumesoma Mwanzo 1, tumesoma Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19, lakini tutaangalia kipengele cha kwanza kinachohusiana na Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hiki kipengele kinaeleza sana habari ya kutoka. Inaeleza jinsi Abrahamu alivyoitwa na kuambiwa toka wewe katika nchi yako. Lakini kipengele cha pili tutaangalia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 10 hadi wa 19. Kipengele hiki kinaeleza zaidi habari za yale mapigo ya Farao na nyumba yake. Mungu alimpiga mapigo makuu. Tutakuja tuone kwa nini Mungu alimpiga mapigo makuu. Lakini kama ulikuwa unasikiliza vizuri wakati msomaji anasoma, naamini kabisa hadi hapo umeshaanza kuona kwa nini alipigwa yale mapigo makuu. Mwandishi anatueleza hapa kwamba katika kipengele cha kwanza kinachoeleza kwamba toka wewe katika nchi yako, ile Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 9, inaeleza kwamba Nuhu alipokufa hatukuambiwa mtu mwingine aliyekuwa mcha Mungu kwa kiwango kama chake ambaye Mungu alisema naye. Kuna zaidi ya miaka kadhaa, miaka kama mia siku kadhaa ilipita tangu kizazi cha Nuhu mpaka Mungu anakuja kusema na mtumishi wake Abrahamu. Mungu anakuja kumuita Abrahamu. Ilipita muda mrefu, na tunaona sasa Mungu anasema naye. Huu wito wa kipekee sana ambao leo tutajifunza kupitia hili somo ni wito maalum ambao Mungu alimuita Abrahamu na kuanzisha mahusiano yake na Mungu, ambayo baadaye Mungu alikuja akaweka agano jipya na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaja akamfanya Abrahamu kuwa baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alimwamini Mungu na kumwelewa haraka, lakini zaidi alimtii na kufanya kama Mungu aliye Bwana wake alivyomwamuru. Katika huu wito wake, maana Mungu alimwamuru atoke katika nchi yake, katika jamaa zake, katika ukoo wake waliokuwa wanaishi mara ya kwanza kule kwa Wakaldayo, aende sehemu ambayo Mungu alitaka aende. Lakini tunaona hapa Abrahamu alitii, ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo kuna vitu tutajifunza hapo kwamba Mungu alimtenga Abrahamu na watu wake, ndio kitu cha kwanza tunajifunza. Baada ya Mungu kumtokea Abrahamu kumuita, kwa hiyo tunaona kwa kuna aina za wito.
Naona huu ni wito wa kwanza kabisa, kama ambavyo mimi na wewe tumeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa kwanza wa kutoka kwenye maisha ya uovu, maisha ya dhambi, maisha ya desturi za wazazi wetu. Kila mmoja hapa amezaliwa katika aina fulani ya maisha. Wale wataalamu wanasema culture, yani utamaduni. Kila mmoja hapa amezaliwa, ametokea ukoo. Kuna mambo ambayo umejifunza kwa wazazi wako, na pengine mambo hayo waliokuwa wakiyaishi yalikuwa machukizo mbele za Mungu, lakini kwa sababu hatukuwa na agano na Mungu, hatukumjua Mungu, tulifikiri kwamba ndo maisha na tuliwaza kwamba haya ndo yako sahihi zaidi. Lakini tunaona sasa kwenye huu wito wa kwanza Mungu anamtokea Abrahamu. Jambo la kwanza kabisa anamwambia atoke kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tujifunze hapa kwa nini alitakiwa atoke. Hapa mwandishi anaeleza alitoka kumtoa katikati ya uovu na miungu ya kifamilia ili Abrahamu awe Mungu, awe wa Mungu pekee. Ishara hii ilikuwa utakaso wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimtoa Abrahamu kwenye hiyo nchi ya Wakaldayo, maeneo ambayo amezaliwa, amekuwa na jamaa zake kule. Kuna mambo mengi inawezekana mpaka kulikuwa kuna urithi alikuwa nao wa familia yake au wa ukoo wake kutokana na zile tamaduni, lakini Mungu cha kwanza anamtoa, lengo kubwa ni kumtenga atoke kwenye ile jamii aliyokuwa nayo ili aweze kumwabudu Mungu wa kweli na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo wito wa Abrahamu, nirudie tena kusoma ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo hivyo ndivyo Abrahamu Mungu alivyomuita na akamwambia atoke aende mpaka nchi atakayomuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Abrahamu ilikuwa ya imani sana, kwa sababu sio rahisi uende kule usikokujua. Maana Mungu alimwambia atoke aende katika nchi atakayomuonyesha. Kwa hiyo hatua ya kwanza yeye alitakiwa atoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza unatoka unaelekea wapi? Kwa sababu hata hapo ukitaka kusafiri tu ili uchague aina ya basi, kila basi lina mwelekeo wake. Kama unaenda Mwanza, unaenda Dodoma, unaenda Dar. Kwa hiyo safari huu wito haukuwa mwepesi, ilihitajika imani ya kiwango cha juu sana ili kuweza kutoka kwenye hilo eneo na kwenda kwa uongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kutafuta hapa vitu vya kujifunza kwa sasa, kwa sababu na sisi, mimi na wewe, kuna maisha tulikuwa tunaishi, lakini baada ya kuokoka tunapaswa kujifunza hapa kwa Abrahamu ambaye ni baba wa imani kwetu, kwamba yeye aliambiwa atoke na alitengwa. Tuangalie kwanza kitabu cha Joshua. Mungu anasema nini? Kwa nini alimwambia atoke pale alipokuwa? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Joshua kinaelezea hapo kwamba natoa sababu iliyomfanya Mungu akamtoa pale, na kinaelezea ile miungu waliokuwa wakiabudu mahali pale. Kwa hiyo Joshua anaeleza jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wakiabudu ile miungu ya baba zao. Tera ambaye ni baba yake na Abrahamu walitumikia miungu mingine. Kwa hiyo ndio maana Mungu baada ya kumtokea Abrahamu alimwambia atoke mahali pale, kwa sababu alitaka mtenge na ile miungu na ili aweze kuisikia sauti yake na kumwabudu yeye Mungu anayestahili kuabudiwa. Amina. Kwa hiyo huo mwito wa Abrahamu kama tulivyoona katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu alimtaka atoke katika jamaa zake na nyumba ya baba yake ili kutengana na familia yake na maisha ya ibada ya sanamu ili aweze kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo hauwezi ukaanza utumishi wa aina yoyote, kama nilivyoeleza kwamba kuna aina nyingi za wito. Wito wa kwanza ndio tunauona hapa wa Abrahamu. Abrahamu asingeweza kumtumikia Mungu akiwa katika ile jamii yake huku anaendelea kuabudu miungu, asingeweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ilimpasa atengwe kwanza, atoke kwanza kwenye zile ibada za sanamu, atengwe na zile desturi za baba yake. Kwa hiyo hata sisi Mungu baada ya kutuita huo wito wa kwanza, kwa maana ya kuokoka, tunapaswa kutoka kwenye zile desturi za wazazi wetu, desturi tulizozikuta kwenye maisha yetu zisizompendeza Mungu, desturi ambazo ni machukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo tunaweza kuyapata kwa familia za leo, jinsi Abrahamu ambavyo alimtii Mungu. Unaweza kaandika kwamba mafunzo ya kiroho kwa familia za leo juu ya huu wito wa kwanza wa kutengwa na madhabahu za kigeni, kutengwa na miungu. Namba moja, kumtii Mungu kwanza. Tunapaswa kumtii Mungu kwanza kama ambavyo Abrahamu alifanya. Imani yetu ndiyo iwe kipaumbele kuliko shinikizo la familia au kijamii. Imani yetu ndio iwe kipaumbele kuliko shinikizo la familia. Familia ni serikali, baba huwa anatufundisha, huwa inaweza wa kutumia mamlaka yale ya kifamilia kukulazimisha kufanya jambo fulani, haijalishi ni la kimungu sio la kimungu. Familia kama hawamwamini Mungu wanaweza kukulazimisha. Kwa hiyo wewe unapaswa kutoka, unapaswa kujitenga nao. Mungu ni mwaminifu, anakupa hekima, anakupa maarifa, anakupa uwezo wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hekima inahitajika kwa sababu ni mzazi wako hajaokoka, lakini wewe ndio umetangulia kuokoka. Kwa hiyo unapaswa kutumia hekima, unyenyekevu na zaidi sana ukimhusisha Mungu atakuvusha kwa wepesi. Lakini jambo la pili ni kutoka kwenye urithi usio wa Mungu. Kutoka kwenye urithi usio wa Mungu. Abrahamu aliondoka kwenye maisha ya kuabudu miungu ya baba zake. Kwa sasa Wakorintho wa pili, nisema tutakuwa tunatoka kidogo tunaangalia maandiko mengine. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 17. Hata sisi bado Mungu ametuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba moja. Kwa hiyo hata sasa tunaelekezwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Haimaanishi tuame hapa duniani. Wakati Yesu anaomba kwenye kile kitabu cha Yohana 17 sura ya 17, kwamba ukienda kusoma utakutana na yale maombi ya Yesu. Alikuwa anaombea wanafunzi wake, lakini baada ya hapo akaombea na wale watakaoamini baada yao ambao ni sisi. Alisema siombi kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi haimaanishi tutoke hapa ulimwenguni. Tunatoka kwa maana ya kutokushikamana nao, kutokuchangamana nao wanapofanya zile ibada zao za sanamu. Kwa mfano, yapo makabila ambayo huwa wana tabia ya kwenda kusafisha makaburi, wanatoa sadaka zao pale, wanachinja wanyama.
Sasa ile ni ibada ya sanamu. Mimi na wewe ambaye tunamwamini Mungu hatupaswi kushiriki ibada kama hizo. Ni machukizo kwa Mungu, na mwisho wa siku kwenye ibada kama hiyo ukishiriki, maana yake utatoka na nguvu za giza, utatoka na mizimu ya yule mtu aliyekufa kwenye lile kaburi na itakutesa. Leo usije ukasema mimi ngoja tu kwa sababu hawanioni nishiriki. Madhara utakayoyapata yatakuhusu wewe, utakosana na Mungu na mwisho wa siku utaingia kwenye mapigo kama ambayo tumeyaona, tutakuja kuyaona hapa baadaye. Kwa hiyo japo mambo mengi ambayo kwenye jamii, bahati nzuri kabisa tuna neema ya Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kutuongoza. Tena anaenda mbali zaidi, anatufunulia hata yale yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuongoza, kama hujaelewa elewa bado anaweza akakuonyesha na yale madhara yatakayojitokeza. Kwa hiyo yapo makabila ambayo wakihudhuria misiba, labda wanasema watoto wote wanyolewe nywele. Sasa tamaduni kama hizo sisi tuliomwamini Mungu tunapaswa tujitenge nazo. Ndio sehemu hata ya kutangaza wokovu, ndio sehemu ya kumtangaza Yesu tuliye naye kwamba mimi sasa sishiriki imani mlionayo. Amina. Lakini kama na wewe utaendelea kuwemo, utakosa msimamo, hata wao hawataweza kuiga ile imani yako. Tutakuja tuone hapa kwamba imani, tutakuja tuone kwamba wokovu au wito unaanza na mtu mmoja, lakini mwisho wa siku wanakuwepo watu wengi wanaokuja kupata baraka kupitia huyo mmoja, kwa sababu tumemwona hapa Abrahamu aliitwa tu Abrahamu, lakini Mungu alimbariki akampa uzao mwingi na hatimaye akawa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi na wewe inawezekana pale nyumbani umekuwa wa kwanza kuokoka. Mungu hajakusudia uokoke wewe mwenyewe. Malengo ya Mungu anataka waokoke watu wote, lakini kupitia wewe. Wewe uwe mfano pale kwenye familia yako, uwe mfano kwenye ukoo wako, uwe mfano kazini kwako, uwe mfano kwenye jamii yako, na mwisho wa siku watu wataweza kujua kumbe kweli huyu mtu anaabudu Mungu aliye hai na Mungu anayestahili kuabudiwa. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo Abrahamu ilibidi atoke kama Mungu alivyomwelekeza kutoka kwenye jamaa zake, familia yake, kwa sababu tumeona hali na sababu kwa nini Abrahamu alipaswa kutoka ni kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu katika jamii ile, akiwemo na baba yake ambaye ni Tera, waliabudu miungu mingine. Ndio maana huyu anaambiwa atoke. Alitoka yeye, akatoka na mke wake. Amina. Lakini pia na mpwa wake alienda naye ambaye ni Lutu. Faida yake, faida ya kutembea na mtu mwenye agano na Mungu au mtu mwenye neema ya Mungu, na wewe unaweza ukabarikiwa. Tunaona huyu mtu au aliyotoka na aliyeitwa na Bwana, mwisho wa siku na wao walipata neema ya kuokolewa. Tuendelee namba 2. Kila mtu aliyeitwa na Mungu aliandaliwa nchi na kile Mungu alichomuitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona hapa sasa hivi mimi na wewe ni mshirika, ukafikiri kwamba hakuna kitu ambacho Mungu amekuitia. Liko jambo kubwa sana ambalo Mungu anataka ulifanye kwenye maisha yako. Mungu huwa anafunua, nitumie neno gani? Yaani nitumie general to specific. Yaani anaanza na kwa ujumla. Yaani anaanza Mungu anapokuita, Mungu anapokufunulia, huwa hakufunulii moja kwa moja, anakufunulia kwa ujumla kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unapoonyesha unyenyekevu, unapoonyesha utii, unapomtafuta Mungu, anaendelea kufunulia kwa ujumla, kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitolee mfano. Tunapoongelea kwa ujumla, kwa mfano tukiongelea Tarime, ukiambiwa nenda Tarime, utakuja mpaka Tarime, lakini ukifika Tarime tena utauliza Tarime eneo gani au mtaa gani, kijiji gani? Tarime na yenyewe ni kubwa, labda Tarime Kiribo. Ukifika Kiribo tena kuna kijiji na chenyewe ni kikubwa, Kiribo sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapomuita mtu amfunulii kila kitu. Ndio nilichokuwa namaanisha hapo. Kwa mfano Yusufu anaota ndoto, anaenda kuwa mtu mkubwa katika serikali, lakini Mungu hakumfunulia kwamba kuna siku moja atatupwa kwenye shimo, kwenye ile safari yake ya kufikia yale malengo. Hiyo ya kutupwa kwenye shimo hakujua. Hakujua kwamba siku moja ataishi utumwani, ataishi gerezani, lakini alijua mwisho wa safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mapito njiani, kama tukijua kesho yetu, kama tukijua hatima yetu au maono yetu, hatuwezi tukakwama au tukazuiwa na vile vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwahidi mambo makubwa na ya kipekee sana ambayo Abrahamu hajawahi kutarajia. Wakati Abrahamu anaitwa, Mungu alimwahidi ahadi nyingi sana. Tumeziona wakati tunasoma hapo katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi 19. Imeeleza ahadi mojawapo ilikuwa ni kumfanya awe baba wa mataifa. Yaani Mungu aliahidi kumfanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliahidi kumfanya yeye Abrahamu awe taifa kubwa, lakini mke wake alikuwa tasa. Tutakuja tuone baadaye kwa nini Abrahamu alipewa sifa ya kuwa baba wa imani. Yaani kuna vitu gani Abrahamu ambavyo alivyovifanya vikampelekea akawa na hiyo sifa ya kuitwa baba wa imani. Ahadi nyingine aliahidiwa kulikuza jina, kwamba nitalikuza jina lako juu ya mataifa yote. Mungu alimwambia atalikuza jina lake juu ya mataifa yote. Mungu alimwahidi atambariki sana, lakini pia naye atakuwa baraka. Kuna kubarikiwa, lakini pia kuna kufanyika baraka. Yaani wewe mwenyewe unakuwa baraka. Kitendo cha wewe kuwepo, watu wengine wanabarikiwa, ndio maana kufanyika baraka. Sio tu kufika eneo sehemu fulani, kufika eneo fulani, hilo eneo linabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi wanapenda Yesu afanye kuwa baraka? Pigie Yesu makofi. Kupitia wokovu tulio nao, ukidumu katika imani, ukidumu katika neno lake, yeye atakufanya kuwa baraka katika jamii, katika familia yenu, katika ukoo wako. Watatamani kwa kila jambo fulani angekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ukiwepo, kila kitu kinaenda vizuri. Kama ni mgogoro unautatua, mgogoro unaisha. Kama umepungukiwa unatoa, wanabarikiwa. Kwa hiyo Mungu haishii tu kumbariki mtu, huwa anamfikisha mpaka yeye mwenyewe anakuwa baraka. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi mojawapo ambayo Abrahamu aliahidiwa, lakini pia nitawalaani wakulanio juu ya mataifa yote. Mungu alimwahidi Abrahamu kwamba atawalaani wale wanaomlaani juu ya mataifa yote. Hata sasa hivi taifa la Israeli Mungu amelibariki, na ndio linalotamkwa hapa kwamba ukililaani taifa la Israeli, Mungu na wewe anakulaani. Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi maeneo mengi ambapo injili inahubiriwa utakuta na bendera ya Israeli pale imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia unaweza ukaona nchi ambazo zinasupport Israeli kama Marekani, jinsi ambavyo zimebarikiwa, waligundua hii siri kwamba Mungu anawabariki wale wanaobariki Israeli, lakini anawalaani wale wanaomlaani. Lakini pia Mungu alisema katika wewe jamaa zote mataifa, jamaa zote za mataifa watabarikiwa, yaani dunia watabarikiwa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Mungu alitimiza hizo ahadi zake kwa Abrahamu. Mpaka sasa tunaona kwenye maisha yetu tunapokea baraka mbalimbali ambazo zinatokana na kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie baadhi ya sababu ambazo zilipelekea Abrahamu awe na sifa ya kuitwa baba wa imani. Baadhi ya sababu za Abrahamu kuitwa baba wa imani. Tumeona hapa Abrahamu kama baraka ya mataifa na baba wa imani alitii maagizo ya Mungu na kufanikiwa sana. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo Abrahamu alitii maagizo ya Mungu na Mungu alimbariki, na tunaona Abrahamu anakuwa baba wa imani. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza kwa Abrahamu ambayo aliyafanya, na hata sasa yeye ni baba wa imani tulionayo. Alimwamini Mungu hata pale ambapo hali haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Abrahamu alimwamini Mungu hata ambapo haikuwa rahisi, yaani kwenye mazingira ambayo haikuwa rahisi kuamini. Kwa mfano, Mungu alimwahidi mtoto akiwa mzee sana, na Sara mke wake alikuwa tasa. Hata hivyo aliendelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye aliendelea kuamini hata wakati ambao mke wake alikuwa ameshafika mwisho, yaani alikuwa hawezi tena kuzaa. Kama ungeweza kuwasikiliza wanasayansi wa sasa, wanakwambia huyu hawezi tena kuzaa, lakini hiyo haikuwa kizuizi kwa Abrahamu. Yeye bado aliendelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna jambo kubwa hapo la kujifunza. Mangapi ambayo wanasayansi wanakwambia haiwezekani, au madaktari wanakwambia hiki hakiwezekani, ila Mungu amesema kinawezekana. Kwa hiyo ukachagua kumwamini Mungu, usimwamini mwanadamu. Amina. Kwa hiyo Ibrahim, tumeona hapa alikuwa ni Abraham, lakini baada ya kuitwa Mungu alikuja akambadilishia jina, akamuita Abraham. Na yenyewe ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kumtenga na jamaa zake, imani yake ya zamani, yani tamaduni walizokuwa wanaziabudu, walikuwa wanaabudu miungu hapo mwanzo. Kwa hiyo Mungu alibadilishia jina kutoka Abraham akawa Ibrahimu. Lakini kwa hiyo tumeona hiyo sifa yake mojawapo imeelezwa katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 5 hadi wa 6. 15 mstari wa 5 hadi wa 6, naomba tutusome. Kwa hiyo Abraham alimwamini Bwana, naye akahesabiwa kwa imani yake kwamba jambo hilo ni haki. Tuone pia Warumi 4:18 hadi 21. Warumi 4:18 hadi 21.
Warumi sura 4 mstari wa 18 mpaka 21, neno la Mungu linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wake. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua ya hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi.
Kwa hiyo sisi kama watoto wa Ibrahimu kwa imani tuna jambo kubwa sana la kujifunza, maana tunaona jinsi baba yetu wa imani jinsi alivyomwamini Mungu. Alimwamini Mungu kwa kiwango cha juu sana, maana unaona hapo Biblia inavyoeleza kwamba tumbo la mke wake lilikuwa tayari limeshakufa, lakini yeye bado aliamini kwa sababu Mungu amesema, haijalishi mazingira yakoje, kwa sababu Mungu amesema lazima itakuwa. Yaani Mungu akisema kuwa imefanyika wakati huo huo aliyosema, hata kama kwenye ulimwengu wa mwili hatujaona matokeo, lakini Mungu akitamka jambo huwa kuanzia saa hiyo hiyo imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaamini hivyo? Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo kinachohitajika hapo, Mungu anaposema na wewe kwa neno lake, kinapohitajika ni kuanza kuliishi lile neno alilolisema Mungu, kwa sababu tayari limekuwa. Kuna wakati Yesu anahubiri, kuna mtu mmoja alimtaja kwamba imani yake ni kubwa, maana alimwambia sema neno tu, sema neno tu, mtumwa wako ataponya. Maana alikuwa amemwendea anataka aombewe. Kwa hiyo watu wengine walitamani mpaka Yesu asafiri naye aende naye mpaka afike nyumbani kwake awekewe mikono, tena awekewe kabisa mikono kichwani, ndio aamini kwamba sasa atapona. Kuna watu hapo wanakuja kuombewa, ukimwombea ukamwambia tu simama huko huko, mtumishi wa Mungu akasema simama huko huko, basi weka mkono wako sehemu unayoumwa, nenda kuomba. Haamini, anataka mpaka ni yani hivyo tu. Nitaka mimi ningepita mbele niwekewe mkono kabisa pale kichwani, tena aombe maombi ya muda mrefu, sio mafupi, ya muda mrefu. Hapo sasa ndio nimepona. Mungu atusaidie. Inahitajika tu imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Kuna watu wanaombewa tu kwenye simu. Kwa simu yako, mtumishi wa Mungu yuko hata yuko Dodoma, wewe uko Tarime hapo, na anachukua simu anakuombea pale pale, unaamini na Mungu anakuponya, kwa sababu Mungu yupo mahali pote. Tulifundishwa hapa na Baba sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa mojawapo, Mungu yupo mahali pote, anapatikana sehemu yoyote ulipo. Yaani ukienda kuzimu Mungu yupo, ukienda juu sana, juu ya mbingu zote Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ambapo Mungu hayupo. Kwa hiyo baba wa imani aliweza kumwamini Mungu kwa kiwango kikubwa. Tuone pia imani yake ilihesabiwa haki. Tumeshasoma lile andiko. Alimwamini Mungu na imani yake ikahesabiwa haki. Akamwamini Bwana naye akahesabiwa jambo hilo kuwa ni haki. Tumesoma ni Mwanzo 15 mstari wa 6. Wanafunzi wa siku hizi ni nasema ni majini ya hata waandiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanasikiliza tu lakini wanaamini, wanakariri kabisa, hawatasahau. Tujifunze kuandika. Hii ndiyo msingi wa wokovu wa imani, si kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka kwa imani. Kwa hiyo msingi wa wokovu wetu Umetoka hapo kwamba hata sasa tunaokoka kwa imani. Tumefundishwa sana hapa mambo ya imani kwamba baada ya kuokoka uliongozwa tu sala ya toba na ukaamini kabisa kwamba sasa hivi nimefanyaje? Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Si hata sasa hivi tunaamini tumeokoka. Kwa hiyo safari yetu ni ya imani. Neno la Mungu inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo ukiona kuna watu kama akina Enoko walimpendeza Mungu, ujue waliishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyempendeza Mungu ni lazima aliishi naye kwa imani, kwa sababu ukiishi na Mungu pasipo imani, neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kuna mambo tu Mungu atakupa maagizo, fanya, hautafanya kwa sababu huyaamini. Kuna siku moja nilifundishwa jambo moja kwamba kuna wakati hata baadhi ya sisi washirika hatuhudhurii mambo ya Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Katolewa mfano mmoja. Kuna siku moja nilikuwa nakaa kule Makore kipindi hicho kabla sijahamia huko juu. Sasa nilikuwa natoka kule na kuja kuabudu huku. Siku moja sikuwa nimekuja kwenye mkesha. Kesho tulikuwa tunafanya hilo kanisa dogo. Sasa ule usiku sikuwa nimekuja kwenye mkesha, nimelala kule nyumbani, nikaona watu wamekesha hapo kanisani. Baada ya mkesha, kulikuwa kuna mtu pale nje mlangoni anagawa hela 30,000 30,000 kila mtu aliyetoka kwenye mkesha. Yaani ukitoka tu pale anachukua hela 30,000 anampa, 30,000 anampa. Mimi sikuja mkesha siku hiyo, 30 anampa. Sasa nikatafakari, nikasema hivi, kama leo mchungaji angetangaza hapa kanisani kwamba tuna mkesha, kila atakayekuja kwenye mkesha kuna 30,000, kuna mtu angekosa mkesha? Kila atakayekuja kwenye mkesha kuna 30,000. Mimi nakwambia kuna watu hapo wangelazimisha wale watoto wao, bana, twende mkesha, kwa sababu sipoenda atakosa hela. Kama ana watoto 7 anakuja nao wote 7 kwa 30,000, anakuja anapata shilingi ngapi? 200,000. 210,000. Hakuna mtu ambaye angebaki nyumbani. Kwa hiyo mimi zile sababu zangu zilizonifanya nisije mkesha inawezekana hazikuwa na maana sana, kwa sababu ni imani tu ilipungua. Hata sasa hivi yapo mambo mengi tungeamini kabisa kwamba nikifanya hili jambo nabarikiwa. Sasa ahadi za Mungu za kutubariki ni zaidi ya hiyo 30,000 niliyoiona mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya hizo. Yaani malipo ya Mungu huwa yako juu sana. Yeye anabariki mpaka uzao. Wewe usiangalie tu hivi, wewe mbona mimi sijanunua kitu fulani, mbona mimi sina nyumba, mimi sina gari, mimi sina hiki. Yaani Mungu anabariki, baraka zake ziko za juu sana. Yaani yeye anabariki mpaka watoto wako. Unaweza ukashangaa kila mtoto unayezaa wewe ni genius. Hizo ni baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uzao wako unakuwa ni uzao uliobarikiwa na Mungu. Amina. Kwa hiyo tusiache kumtumikia Mungu. Amina. Lakini tumtumikie tukiamini kwamba yeye yupo na anawapa thawabu, anawabariki wale wanaomtumikia. Tutumike bila manung'uniko. Amina. Kuna mwingine sasa akitumika anasema mbona mimi tu, mwingine amina, huyo hafanyi kazi. Yeye akihudhuria mkesha, mbona wengine hawakeshi? Akihudhuria maombi, mbona wengine hawajafunga, nimefunga tu mimi mwenyewe. Mungu anaanza na mtu mmoja, na atakapokubariki atakubariki wewe na uzao wako. Amina. Abrahamu alimtii Mungu hata kwa sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia baba wa imani Abrahamu, yeye alimtii Mungu hata kwa sadaka kubwa. Kutoa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni nini? Imani. Kuna watu wanafikiri kutoa ni kwa sababu unavyo. Pesa huwa zina tabia ya kuonekana ndogo, huwa zina tabia ya kupungua. Yaani wewe hapo sasa hivi ukipewa milioni 10 unaweza ukashindwa hata kutoa zaka, kwa Kwa sababu gani? Ukitoa hiyo milioni 10 utapata kitu kinachouzwa milioni 10. Umeona hapo sasa tayari ni mtego. Yaani umepewa milioni 10 unapata kitu kinachouzwa milioni 10, tayari huwezi kutoa zaka. Hauwezi kumsaidia mtu, maana utaona nikimsaidia inapungua. Kwa hiyo kutoa ni imani. Huyu baba wa imani alijaribiwa kutoa, sio vitu hivi tulivyonavyo. Yeye alijaribiwa kutoa mtoto wake wa pekee, tena aliyempata uzeeni, ambaye sasa alifikiri huyu ndio mrithi ambaye Mungu ameniambia kwamba anaenda kunifanya kuwa taifa kubwa, inawezekana kupitia huyu mtoto. Lakini huyo huyo tena akaambiwa mtoe. Yeye bado aliendelea kumwamini Mungu kwamba anaweza kumfufua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani Mungu alisema anafanya njia hata pasipokuwa na njia. Kuna kipindi nilifundisha mambo ya imani, nikaeleza kwamba imani yenyewe huwa inaenda mbali zaidi ya ufahamu wetu, kwamba ukiwa na imani unaweza ukatenda mambo yale ambayo usingeweza kuyatenda, yaani mambo ambayo yako nje ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo yeye alimtolea Mungu sadaka kubwa ya mtoto wake wa pekee. Hapo nafikiri unaweza ukasoma tu ukaandika tu Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18, ukisoma utaona jinsi ambavyo alijaribiwa kutoa Isaka. Kwa hiyo kumbe kuna sadaka zingine hata sasa ni za kujaribiwa. Yaani Mungu amesema nijaribuni kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ameturuhusu tumjaribu kwa njia ya utoaji, lakini kumbe na yeye anaweza akakujaribu kupitia utoaji. Kwa hiyo hilo jaribu utalishinda tu ikiwa utatumia imani, kwa sababu jaribu hilo mara nyingi huwa haupimwi kwenye vitu vya ziada ulivyo navyo, ila unapimwa kwenye hicho hicho kidogo ulicho nacho Mungu anakitaka yeye. Kwa hiyo ukishinda hapo, basi utakuwa umeonyesha imani kwa Mungu na Mungu atajiaminisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda wangu sio rafiki sana. Tunajitenga kwa maana ya mwenendo wa maisha yetu kwa ujumla. Tunaishi na jamii tofauti yenye mitazamo tofauti, lakini haimaanishi tutajitenga pamoja nao kwa maana kwamba tusifanye kazi nao. Hapana, tunaishi nao, tunashirikiana katika kufanya kazi mbalimbali, lakini kwa habari ya imani sisi ni lazima tujitenge nao. Bwana Yesu asifiwe.